Hello guys, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu Sade Dimples. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza biskuti za custard. Hapo tuna siagi nusu kilo, tuna custard kikombe kimoja, tuna vanilla utaweka kijiko kimoja ukipenda, tuna na sukari. Hii ni sukari ya kawaida, nimeisaga nimepata sukari ya unga ni gramu 125. Tuna na unga mag moja, tuna na baking powder vijiko 2.5 vidogo. Hapo changanya unga na custard na baking powder. Changanya ni vitu vyote vikavu katika bakuli moja la kuchanganyishia mchanganyiko wako. Weka na hiyo sukari ya unga. Hakikisha umeweka yote, usibakishe kwenye chombo. Halafu hapo utachanganyisha vizuri kwa kutumia whisk. Utachanganyisha vizuri hapo vichanganyike. Baada ya kuwa vishachanganyika, utaweka siagi. Halafu utachanganyisha hapo hiyo siagi na huo mchanganyiko. Utachanganyisha kwa kutumia kijiko au mwiko au spatula kama hivyo unavyoona hapo. Mchanganyiko wako uwe kama hivi, usiwe mgumu wala usiwe mwepesi. Kama siagi yako ina mafuta, ni laini sana, utaongeza unga. Hapo nimeweka vanilla, utaweka vanilla ukipenda, halafu utaichanganya ichanganyike vizuri katika mchanganyiko huu wa biscuit. Kisha nitatia katika piping bag, au kama una mashine ya kufanyia biscuit utaweka kwenye mashine. Mimi nitaweka humo, halafu nitachukua piping nyingine nitaweka nozo, kisha nitachukua ule mfuko wenye mchanganyiko nitaingiza kwa ndani. Nimefanya hivyo ili kupata wepesi katika kubadilisha nozo nyingine. Hapo tayari nimeshaweka kwenye tray yangu ya kuchomea, utaweka kama hivyo. Usisahau kusubscribe please please katika chaneli yangu kwa video mpya za mapishi na tekniki za jikoni. Hapo tayari nimemaliza tray ya kwanza, nitafanya nyingine katika tray nyingine ya pili, nitafanya za design nyingine kama hivyo unavyoona hapo. Nimebadilisha nozo, nitafanya design nyingine kama hivyo. Utaendelea mpaka unga wote wa biskuti utakapomaliza. Sasa hapo nimemaliza, nitaenda kuzichoma. Baada ya muda biskuti zangu ziko tayari. Vileja ama biskuti katika kuchoma havichukui muda mrefu kama vile keki au mikate. Hizo hapo biskuti zangu sasa nimezitia katika chombo cha kuandalia.
Kama unavyoziona hapo. Tuchukue moja nikate tuone ndani. Ukiona biskuti kwa chini imepiga rangi hiyo, ujue tayari, kama hivyo unavyoona. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeenjoy. Mpaka siku nyingine.